Alimtolea yule awezaye kumwokoa
Ehe, na alimtolea yule awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti,
na kumtoa katika mauti.
maombi na dua pamoja na kulia sana,
Aliomba Yesu, kisha akafanya dua pamoja na kulia sana.
kulia sana machozi, akasikilizwa Yesu kwa jinsi Yesu alivyokuwa mcha
Ndio, ehe, ndio, alimcha Mungu mpe yeye hizo wake.
anaye. Alimtolea yule awezaye kumwokoa
Ehe, na alimtolea yule awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti,
na kumtoa katika mauti.
maombi na dua pamoja na kulia sana,
Aliomba Yesu, kisha akafanya dua pamoja na kulia sana.
kulia sana machozi, akasikilizwa Yesu kwa jinsi Yesu alivyokuwa mcha
Ndio, ehe, ndio, alimcha Mungu mpe yeye hizo siku za mwili wake Yesu
anayo.
Ndio.
alimtolea yule awezaye kumwokoa katika mauti.
Aha.
Maombi na kulia na machozi pamoja na kuomba dua, Yesu akafanyeje? Ha?
Nieleze.
Rudia tena, rudia tena, haja nielewa hiyo.
Mwalimu,
Rudia tena,
sitadili na bubu tunasomesha, inasema Yesu siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye
twende na hivyo hivyo. Na aha, safi, aha, ndio,
kumwokoa na kumtoa katika mauti.
aha, safi.
Yesu maombi na dua pamoja na kulia sana machozi.
Na Yesu aliomba akafanya dua na kufanya nini? Ehe, ndio, akafanyeje?
Yesu akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa
Ehe, ehe, ndio, mcha Mungu mpe.
anayo.
Yesu akasikilizwa, si ni kweli?
Sawa.
Kwa vile alivyokuwa nani?
Mcha Mungu.
Akasikilizwa na nani?
Mungu.
Kwa vile alivyokuwa mcha Mungu, Mungu akamfanyeje?
Ndio. Kamsikiliza.
Kwa hiyo kuna yule aliyesikilizwa ambaye ni nani?
Aliyesikilizwa ambaye ni Yesu mwanaye.
Asante sana. Kisha kuna yule aliyepokea maombi ya Yesu ambaye ni nani?
Babake Mungu.
Kumbe kuna nani huko na nani?
Kuna babake mbinguni na Yesu mwanaye.
Waislamu takbir! Rudisha maiki.
Tatizo liko wapi hapo?
Hakuna tatizo hapo, watu washaelewa hapo, hakuna tatizo.
Kashakubali.
Hebu kwanza na nani kufanya nini
Yesu. Chill tu, kibamba. Ukifika huko utajua.
ha? Yaani mpaka sasa hamjajua kwamba mbinguni mtaenda kufanya nini.
No, bora
Mtakachojua kwamba hiyo siku mkifika ndio mtajua. Kama mtachemshwa mkunywe supu, hiyo siku ndio mtajua.
bora mimi nione Mungu.
Lakini wewe utaenda mbinguni
Tapelekwa na Yesu.
na nani?
What?
Andiko gani?
Andiko ya
Kwamba Yesu atakupeleka wewe mbinguni.
Oh, andiko. Yesu anasema I am the way.
Anasema andiko gani Yesu atakupeleka mbinguni? Saidiwa na pasta. Pasta anakuambia nini? Mpe yeye, mpe yeye, wacha wewe.
Yeah, John 14.
Mpe yeye, mpe yeye, mpe yeye.
No, mimi ndo namuuliza.
Mpe wewe, umeshindwa. Si umesaidiwa?
Kazi.
Hasa aliyekusaidia ingie mwenyewe, mpe.
Hapana.
Mpe maiki yeye. Ungekuwa unajua si ungetoa wewe. Mpe.
Nimesahau basi.
Mchungaji, chukua maiki. Mchungaji, wewe unatarajia kwenda mbinguni?
Naam. Naam.
Wewe
Yes, siwezi fanya kazi hii bure na mwenyewe amesema
amesemaje?
atarudi tu kutuchukua
Muende wapi?
tu mbinguni.
Kwa hiyo nyinyi mnatarajia kwenda mbinguni?
Hapo sasa ndio kuelewa kuko shida na wewe.
Mimi nataka tu niambie kwamba baada ya maisha haya
Ehe. Tunaambiwa hivi, kuna mbingu mpya na nchi mpya.
mpya,
Hii itapita na hiyo ingine itapita. Kwa hivyo kama unaelewa mpaka hapo umenipata.
naam, hii mbingu mpya na nchi mpya, baada ya maisha haya mnatarajia kwenda wapi?
Yes. Mbingu nchi mpya.
Wapi huko?
Si kwa Baba.
Wapi?
Itarudi inateremka.
Wapi huko mnakoenda?
Ni mbinguni.
Nyie mnaenda mbinguni.
Yes.
Mpe huyo 56 Yeremia anasema sisi tunatarajia siku ya mwisho kwenda mbinguni. Twende 56 Yeremia, harakisha.
56 Yeremia.
Yeremia.
Mwalimu ni hiyo.
Ehe, soma andiko.
56 Yeremia inasema, watu wangu.
Inasemaje? Safi. 51:6. 51:6 Yeremia inasemaje?
51:6.
6 Yeremia, maandiko ni mengi.
Kimbieni kutoka kati.
Isaia.
Ni Isaya mwalimu nikauliza.
Hama wewe. Halo, harakisha.
Alafu Jatelo anamsumbua hapo.
Hama, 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 hama hivi maeneo. Hama maeneo hayo. Nenda Isaia. Inasemaje?
Wacha niende sasa.
Harakisha mkono.
Inasema 51:6 kitabu cha Isaya.
Twende haya maeneo. Isaia ndio.
Inueni macho yenu mbinguni.
Hebu mpe mtumishi. Hicho ni kitabu cha Isaia mtumishi. Si unakiamini? Isaia anasema tuinue macho yetu kuelekea wapi?
Kuna mbingu ngapi?
Hajasema. Alichosema hapo, hebu subiri mchungaji.
Unaniambia juzi mzee wangu nipate. Sina mimi unipee nafasi na kuulizanga vile unaniuliza.
Tusitafute
Juzi umeniambia Biblia unaielewa kuniliko. Na mimi nakuuliza swali moja tu. Angalia mbinguni. Tuko na mbingu ngapi?
hapo haijatajwa.
Na wewe unajua Biblia.
Mimi nasema hapo haijatajwa.
Ni sawa, wewe unazijua.
Andiko nililotoa mimi limetaja tuko na mbingu ngapi?
Ndio nakuuliza.
Wewe usiniulize mimi.
Yes. Tuangalie mbinguni. Nikiangalia hivi naangalia wapi?
Mpe sasa huyo, mpe tena, rudia andiko. Usitafute pa kushika. Isaya anasema nyanyua macho yako kuangalia juu wapi? Mbinguni. Soma andiko. Inasemaje?
Inasema inueni macho yenu mbinguni.
Ndio. Mpe mchungaji. Upo mchungaji? Hebu pishaneni. Unaheshimu Biblia mchungaji?
Saidi yako.
Isaya anasema tunyanyue macho yetu tukielekea wapi?
Mbinguni.
Hebu heshimu Biblia, nyanyua macho, angalia juu mbinguni.
Silikuangalia ni
Asante. Mpe tena. Soma andiko. Ehe.
Inueni macho yenu mbinguni, mkatazame nchi chini.
Ndio. Mpe. Biblia inasema baada ya kunyanyua macho juu mbinguni, kisha tuweke macho yetu chini, tutizame nini?
kwa dunia. Kwa dunia.
Hebu heshimu Biblia, tizama nchi. Asante sana. Maliza sasa. Ehe. Twende, mchungaji anatii vizuri.
Maana
Maana ehe,
mbingu zitatoweka kama moshi.
mpe. Kumbe wakati wa mwisho hizi mbingu zitafanyaje?
Unyamaze.
Na nyamaza.
Umenyamaza na kurudisha pale pale.
Ndio. Twende.
Swali yangu ni, unaona mahali umenirudisha, ungenijibu tungeenda.
Tutaenda hata usijali.
Uliniambia unaelewa. Na mimi nakuuliza, mbingu ziko ngapi?
Ndio. Ehe. Mpe tena, mpe tena, mpe tena.
Sijibu.
Mimi najibu, mpe tena.
Mbingu itapotea. Ni mbingu gani itapotea?
Sio itapotea.
Wewe.
Sio itapotea. Soma andiko.
Inueni macho yenu mbinguni, mkatazame nchi chini, maana mbingu
Ndio. Safi. Ehe. Na
zitatoweka kama moshi.
itatoweka ama zitatoweka.
Kama moshi.
Mpe mchungaji.
Swali.
Ngoja. Biblia inasema mbingu itatoweka ama zitatoweka.
Zita.
Nyingi moja.
Zaidi ya moja.
Asante. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia kuna wakati mbingu zitafanyeje?
Gani?
Ndio hizo Mungu anazitaja.
Gani?
Mpe amalize, twende. Anakimbia. Twende sasa. Ehe.
Inueni macho yenu mbinguni mkatazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itakaa kama vazi, nao wakaao ndani yake watakufa kadhalika.
Maliza. Maliza. Ehe. Ndio. Mpe. Wakati wa mwisho kumbe mbingu zitafanyeje?
Zitatoweka.
Na wakati huo ndugu zetu mnatarajia kwenda wapi?
Wapi?
Wakati huo nyinyi mnatarajia kwenda wapi?
Mwalimu, nipate vizuri.
Mimi nakupata. Hebu tuheshimu andiko.
Ila akili, unisamee kidogo, ila akili unatumia kunielezea duniani ama nchi. Tumia hii akili kumaanisha unataka kusema ya kwamba Hiyo wakati itafika mbingu zitoweke mpaka Mwenyezi Mungu yake itatoweka.
Hajasema.
Na mfano unanirudisha pale pale.
Mpe tena. Kuna kitu hujaelewa.
We.
Mpe tena. Rudia andiko.
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Hujaelewa. Endelea. Safi. Ehe. Mpe sasa. Kauli ya nani anasema maneno hayo?
Isaya.
Isaya. Isaya ni mkweli ama ni mwongo?
Ni mkweli lakini uelewi.
Kwa ukweli wake anasema wakati wa mwisho mbingu zitafanyeje?
Ni vile uelewi.
Isaya anasema safi.
Zitatoweka.
Wakati subiri sasa.
Ni gani hizo?
Wakati wa Kristo, namaliza.
Si ukuje tukueleze.
Wakati wa Kristo, wakati huo mnatarajia kwenda wapi?
Si unipee nafasi.
Nakupa nafasi. Nyinyi mnatarajia kwenda wapi?
Hiyo mbingu ya tatu.
Mnaenda mbingu ya tatu. Itabaki.
Ya mwenye si ukuje nikufundishe, nimekuambia Biblia.
Haya, fundisha. Fundisha, mbingu ya tatu itabaki.
Nyamaza.
Fundisha. Ukaa na maiki. Kaa na maiki. Usipeane maiki, mpe. Tufundishe. Isaya anasema wakati wa mwisho mbingu zitatoweka. Mchungaji anasema mbingu ya tatu itafanyeje?
Ndio nakuuliza hiyo habari uko nayo.
Nasema wewe unasema mbingu ya tatu, mbingu ya tatu itafanyeje?
Ndio nakuuliza mzee wangu, hii habari uko nayo hauna?
Naam. Sina, nipatie.
Sio? Ndio nataka unipe dakika mbili, hata kama sitaenda kwa Biblia ama Qurani, nikueleze kidogo kitu kinaeleweka.
Usieleze kwa sababu mchungaji, mimi nimetoa nini?
Sikiza, sikiza, sikiza.
Nimetoa andiko, sio? Nimetoa andiko.
Ni sawa.
Inatakiwa kwa utoe andiko uthibitishe mbingu ya tatu itafanyeje?
Ukitaka maandiko utapewa kama makaratasi, yaani kwa wingi.
Twende maandiko, twende kwa maandiko.
Ndio nataka nikuulize, nikupee maandiko, na kama hii hautakubali, kubali umeshindwa.
Toa andiko. Mimi nikubali nimeshindwa. Nakubali baada ya kutoa andiko mbingu ya tatu itafanyeje?
Sikiza, ndio maana nikuulize swali, nikupee hiyo Biblia unaniuliza.
Haya, uliza.
Wewe ukitazama juu, macho yako inaishia wapi?
Inaishia mbinguni.
Inaishia kwa hii mbingu naona, si namna hiyo?
Ni kweli.
Lakini do you believe hii mbingu unayosema Mungu anaishi ni hii tunaangalia?
Na ndio maana Biblia inasema wakati wa mwisho mbingu itatoweka ama mbingu zitatoweka.
Ndio maana uelewi.
Nauliza, Biblia inasema mbingu itatoweka ama zitatoweka?
Kuja darasa zitatoweka, uko sawa.
Nyingi moja, nyingi moja.
Haya, sawa sawa, ngoja ngoja, nisaidie moja, nisikize nisikize nisikize.
Nauliza ni nyingi ama ni moja? Na wewe ukasema hivi mchungaji. Haya,
Wakorintho wa kwanza 15:34, unyamaze.
ndio. Sasa twende, mchungaji athibitishe leo kiwanjani eti mbingu ya tatu itabaki. Eka, na akisema zitatoweka ni nyingi, lakini pia mbingu ya tatu haitatoka. Anatoa andiko kuthibitisha kwamba Isaya amesema mbingu zitatoweka, lakini mbingu ya tatu itabaki. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 15:34 nasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengi
Ndio. Ehe. Ndio. Soma andiko.
tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengi hamjui Mungu.
Ehe. Ehe. Na
Ninanena hayo niwafedheheshe. Amesema geuza 31 21 moja Ufunuo inasema
pindua tumia nataka. Hali yake ni inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Twende. Ehe.
Maskini maskini.
Na inasemaje?
Inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Na safi. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Amesema mpaka wapi?
Mpe maiki. Ndio hiyo.
Tumemalizia hapo.
Tumemaliza aje? Kwa hiyo ehe.
Mbingu zitatoweka.
Ndio.
Baada ya kutoweka, anahakikisha katika hiki kitabu ambacho mnanisomea wakati mwingine, Revelation 21 verse 1, mbingu mpya na nchi mpya zikiteremka.
Na safi. Ehe. Na zikiteremka zikienda wapi?
Final. Si ukuje tukufundishe sasa.
Kana maiki, kana maiki, kana maiki, fundisha watu. Mbingu mpya zitafanyeje?
Hii ingine unaielewaje na hii ingine usielewe?
Mchungaji kuwa wazi. Mbingu mpya zitafanyeje?
Zikiteremka, nipe dakika moja.
Zikiteremka kwenda wapi?
Zikikuja chini, nothing.
Hebu mpe sasa nikufundishe kitu. Mpe maiki. Yesu alijua kwamba hawa wanasetiwa kwamba kuna mbingu mpya itateremka, na mbingu anayotarajia itateremka eti ni Yerusalemu. Kwa hiyo jamaa zetu wakifanya mambo mazuri wanatarajia kwenda hapa Yerusalemu. Hapo ndio mahali kwenu.
Hiyo ndio imani yenu. Sikiza vitu hivyo. Yesu baada ya kulijua hili, wewe kitabu cha Luka, Luka 23:43. Msikilize mwenyewe yule Yesu. Yesu alijua kwamba nyinyi mkisubiri kwenda hapa Yerusalemu, msikilize Yesu anaenda wapi? 23:43.
Kuliko wachukue imani kutoka Biblia, wanatongoza Biblia.
Kwa Yesu, hebu twende andiko inasemaje?
Baadaye hiyo inasema 23:43 inasema Yesu akamwambia,
Safi. 43 Luka. Ehe, hebu mpe mchungaji kwanza. Hayo ni maneno ya nani?
Mwalimu,
Ni maneno ya nani?
mwalimu.
Maneno ya nani?
Yesu akawaambia.
Mpe sasa. Ehe, Yesu akamwambia, twende.
Yesu akamwambia, amin nakwambia
Safi. Amin, amin nakwambia leo hivi leo
leo hivi utakuwa pamoja nami
wapi? Wapi?
peponi.
Waislamu takbir! Yesu peponi, Yesu peponi, jamaa zetu Yerusalemu. Qurani sura ya 43 aya 68. Msikize Mwenyezi Mungu, nyinyi tarajieni kwenda Yerusalemu. Yesu amejua kwamba mimi sitoenda Yerusalemu, mimi naenda peponi. Wasikilize tena Waislamu nao wapi? Sura ya 43 aya 68.
68.
Twende.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu kuna watu wake anaongea nao, anawaita kwa sifa nzuri kwamba enyi waja wangu mlio wazuri. Twende.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Kuna siku inakuja, siku ambayo imejaa hofu. Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri, siku hiyo nyinyi hamtohuzunika wala hamtokuwa na hofu. Endelea.
Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Twende. Aha. Waja wangu, hebu kila aliamini Qur'ani mkono juu. Hawa ndio Yesu, subiri. Hawa Mwenyezi Mungu ndio anaongea nao, anawaambia waja wetu walioamini aya zetu. Endelea.
na walikuwa Waislamu kamili.
Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu, na walikuwa Waislamu kamili. Endelea.
Sasa Allah anasema udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni bustanini peponi,
Twende, twende sasa. Ehe, Mungu anasema ingieni bustanini peponi, sisi na wake zetu.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Jamaa wanaenda hapa Yerusalemu, Yesu peponi, Waislamu peponi. Hapa anasema kuna mbingu itashuka itagonga pale Yerusalemu, wakisubiri subiri hapo hapo.
Mwalimu, mwalimu.
Wasinyanyua mkono.
Nige
Huyu umekaa na Muhammad hapo.
oh, kuchocha sasa.
Mbona mnamuogopa? Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pamoja na wewe.
Bana, sisi Waislamu hatuna mpango wa kwenda mbinguni.
Mwalimu,
Nasema hivi, sisi mbinguni hatutaenda.
kwa nini hautaenda?
Nyinyi si mtaenda mbinguni?
Tunaenda mbinguni.
Na wakati wa mwisho Mungu ataondoa nini?
Ataondoa mbingu na
Na nyinyi mnatarajia kwenda wapi?
mbinguni.
Kumbe hakutokuwa na nini?
Mwalimu, nikuulize swali.
Auliza.
Sasa nikuulize mwalimu, after kifo chako, ngoja, after kufa kwako, ile unatarajia na ni kama kawaida, unangojea nini?
Aha. Chango mimi. Naam. Naam. Mimi ninangojea Mungu akishamtuma yule malaika kuja kuchukua roho. Kisha mimi nitahifadhiwa kaburini.
Sawa na after
Nasema sasa, si umeniuliza.
yeah, sawa.
Baada ya kaburini nitaishi yale maisha ambayo Mungu ameyapanga kwa wakati wake.
Haya, hata
Kisha litapigwa baragumu, tutafufuliwa.
eh? Haya.
Baada ya kufufuliwa kutakuwa na siku ya kisimamo ambayo ni siku ya kiyama.
Eh? Haya. Kiama.
Kisha Mungu atahesabu watu wake.
Yes.
Waislamu kamili wataenda wapi?
Ati Waislamu kamili.
Wataenda wapi?
Waislamu na Wakristo.
Wakristo tutakuja. Waislamu Mungu anasema wataenda wapi?
Mimi siwezi wa hukumu. Sijui Mungu, waamuri wa Mungu.
Usituhukumu. Qur'ani inasema Waislamu tutaenda wapi?
Sima motoni.
Wewe mpe tena huyo. 40 40 Qur'ani. Kachomeka jambo hapo. Anasema Waislamu tutaenda motoni. Sikiliza hiyo.
Mwalimu wangu, ungewacha hiyo andiko aguze, usimnyime, wacha aguze, tutampatia mafundisho.
Inasemaje? Ndio. Aguse. Twende. Soma andiko.
40:40 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Na maliza. Safi. Aha. Endelea. Ndio. Safi. Ehe. Mpe sasa. Sharti huyo mtu awe nani kwanza? Chukua maiki.
Mwalimu, hiyo ni Qur'an.
Sharti awe nani? Hiyo ni Qur'ani.
Sawa mwalimu.
Sharti huyo mtu awe nani?
Awe Muislamu.
Awe Muislamu. Na mimi ni?
Wewe ni Muislamu.
Na wewe?
Ni Mkristo.
Mpe sasa amalize. Aha.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Safi. Mpe. Kumbe Waislamu wapi?
Mwalimu, peponi na paradiso tofauti nini?
Nasema Waislamu wapi?
Peponi.
Wakristo
Paradiso.
ambako ni wapi?
Si ni mbinguni? Kwani wapi?
Nyie mnaenda mbinguni.
Si ndio?
Inna lillahi. Hebu nikupe mawili matatu. Wewe unafanya vitendo vizuri,
Mimi si mtenda haki, mimi ni mwenye dhambi.
wewe ni mwenye dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo hapo ulipo ni madhambi mwanzo mwisho.
Yeah?
Mahali umekaa hapo ni midhambi tupu, una midhambi tupu, hujatubia,
Mimi ni mwenye dhambi. Si ndio? Mungu anatubu kila siku. Sina, si ndio?
unatubu kila siku, lakini dhambi bado zimejaa.
Si ndio?
Basi nikushauri huyo na kushauri 5:83 Qur'ani.
We, je?
Ushauri wangu, ikiwa midhambi imekujaa na wewe unatubu lakini madhambi bado yanazidi kujaa, ushauri wangu usikilize vizuri. 3:85 Qur'ani na 5, endelea.
385 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Aha.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Mungu anashauri, anakuambia ikiwa kuna mtu anataka dini iko nje ya dini ya Uislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema dini hiyo haitokubaliwa kwake,
na akhira,
naye akhera ndio.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mpe kakaangu,
Mwalimu, tungeonesha hiyo hasara 15 wale tupate hasara gani?
tumuonyeshe kadhara. Muonyeshe kadhara. Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi dini hiyo haitokubaliwa. Wakati wa mwisho hiyo ukienda na dini ambayo sio Uislamu, Mungu anasema hiyo dini hataikubali, naye huyo mtu atakuwa katika watu wenye hasara kabisa.
Hasara ndio hii,
Soma, soma.
hasara ndio hii baba, sile ya matunda na maembe.
Sio hiyo.
Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin.
Twende.
Kama wewe na wengine sasa watasema, mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni lau wangelikuwa Waislamu.
Ehe. Na laiti too late. Lakini huyu jamaa anasema wewe ni dini gani?
Uende kutafuta chips unachoma huko.
Mwalimu, tuende Mathayo 7:1.
Aha. 7:1 Mathayo, harakisha.
Hapo hapo haraka.
Anasema msihukumu,
Aha. Ndio.
anasema mpaka 4, msihukumu msije mkahukumiwa nyinyi.
Mpaka 4. Aha. Na sisi hatujahukumu.
Kwa hukumu ile muhukumiayo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile ndicho mtapopimiwa.
Aha. Aha. Mtakachopimia. Hebu mpe maiki. Aha. Aendelee. Aendelea.
Basi mbona wakitazama kipanzi kilicho ndani jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho la mwenyewe?
Aha. Ya jicho, halafu wewe mwenyewe nani?
Angalia, mtu asiwaambiaje nduguye, niache nitoe kipanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lake mwenyewe.
Aha. Ndio. Ndio. Hebu mpe. Hebu tetea hilo andiko kakangu.
Mwalimu, nimesikia umejipatia sifa sana.
Naam. Sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Mwalimu, nilikuuliza swali.
Nasema sio mimi.
Nilikuuliza swali mwalimu.
Nasema sio mimi.
Ni sawa si wewe, ni maandiko.
Sio maandiko, ni Qur'ani
Ni Korani iliyoandikwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Si Mwenyezi Mungu, iliandikwa na mwanadamu.
Haya, twende tusiende huko.
Wacha kubadilisha mada.
Sisi Waislamu, Mungu anatupa uhakika kwamba baada ya maisha haya, sawa, uko na maiki? Shika maiki. Mungu anasema nyinyi Waislamu, baada ya maisha haya atakayefanya vitendo vizuri, Mungu atatupatia nafasi ya kwenda wapi?
Mapeponi.
Na Wakristo mnaenda wapi?
Paradiso.
Ambako ni wapi?
Mbinguni.
Nyie mnaenda mbinguni. Wewe ni Muislamu?
Mimi si Muislamu.
Wewe ni si hukumu.
Mimi ni Mkristo.
15:15 Wakorintho wa kwanza, si hukumu. Si hukumu mie. Biblia acha iseme 15:15 Wakorintho wa kwanza, harakisha.
15 inasema
Mimi si hukumu, sikiliza hiyo.
15:15
Aha.
inasema hivi mwalimu, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa amemfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Safi. Aha. Ndio. Naam. Asante. Ambaye teremka.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana Wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Kama Ehe. Na teremka.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Safi. Imani yenu twende. Maliza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo,
Hapo nao waliolala katika Kristo wamefanyeje?
waliolala katika Kristo, kama huyu
Aha.
amepotea.
Ndio hivyo, maliza, maliza, maliza andiko, maliza, si hukumu. Mimi si hukumu, maliza.
Na katika maisha haya
Na katika maisha haya mnayoishi,
tu tumetumaini Kristo,
kama mmemtumaini Kristo,
sisi tu maskini kuliko watu wote.
maskini wa Mungu hawa. Maliza, maliza.
Nasema lakini sasa Kristo
Na imetosha, imetosha. Kwa hiyo mimi sijahukumu. Biblia inasema wale waliolala katika Kristo hali yao ni inna lillahi. Lakini Waislamu sisi Mungu kashatuambia bana kwamba katika maisha haya tunaishi duniani, mahali kuna mbu na vumbi, matatizo ya korona na typhoid na mengine, kuna maisha mazuri Mwenyezi Mungu ametuandalia katika sura ya 98, sura ya 98 aya yake ya 6. Twende haraka haraka.
98 6 inasema
6 Qur'ani. Baada ya maisha haya ya korona na mafua mafua, kuna maisha mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amearidhia. Inasemaje? Suratul Bayyina aya 6.
98 inasema, wacha nifike hapa baina, inasema aya yake ya 6 inasema, bila shaka wale waliokufuru miongoni mwa watu waliopewa kitabu na washirikina wataingia karibu moto wa Jahannam,
Ehe, twende. Naam. Ehe, safi. Na washirikina hawa wataenda motoni.
moto wa Jahannam, wakae humo milele.
Twende. Hawa watakaa ndani ya moto milele. Endelea.
Hao ni waovu wa viumbe.
Ndio. Ehe, hawa ndio waovu wa viumbe. Endelea.
Hakika wale walioamini na kutenda mema,
Wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya vitendo vizuri,
basi hao ndio wema wa viumbe.
Mungu anasema hao ndio wema wa viumbe.
Malipo yao ya Mola wao
Malipo yetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
bustani daima ambayo mito inapita mbele yake,
ehe, huko ni peponi, mito inapita mbele yake, tutakaa maisha ya milele ndani ya pepo ya Allah.
wakae humo milele. Mwenyezi Mungu amewaridhia,
Mungu kwanza ako na radhi na sisi Waislamu, na sisi tumeridhika na yale tuliyokuta peponi.
hao wameridhika. Malipo hayo ni kwa yule anayemwogopa Mola wake.
Ehe, hao ndio watapata vitu vizuri wale wanaomwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jamaa zetu, hali yenu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salama yenu nyinyi, silimuni mwe Waislamu. Baada ya kusilimu, basi Mwenyezi Mungu nao atawaingiza peponi. Unasemaje? Unasemaje kaka? Eh?
Mwalimu, kusema kweli, kama katikati yetu ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu Waislamu, labda tumekosea kuongea kwetu, tuomba tukatubu dhambi zetu kabla tujafikia
Naam. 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 Kama kuna maneno watu wameongea vibaya, watu waende watubu dhambi zao.
kwa sababu mwenye kuamua ni aliye juu.
Naam. Yeye ndio mwamuzi.
Nani mwema, nani si mwema.
Safi.
Si tuongee ukweli.
Lakini Waislamu Mungu ameahidi kuwaingiza wapi? Eh?
Swali lingine hapa.
Auliza.
Vile imesomwa hivi.
Naam.
Unajua Qurani imeenda ikasama chini. Haisemi Muislamu vile inaongea huko, ilikuwa inaongea isipokuwa Muislamu huwezi ingia huko. Hapa imenena tu kama umetenda dhambi, kama ufuati haki wewe. Hapa hebu rudia munieleze hiyo.
Hiyo haijataja Muislamu.
Wacha kujibu.
Subiri sasa. Hiyo haijataja Muislamu. Mpe huyo sasa. Mpe itaje.
Wacha asome sura ya 7 ya 46 Qurani.
Hebu huyu amelalamika.
Sawa?
Huyu amelalamika.
Kwa imani yenu kuna tutakuwa katikati ya nini?
Alex.
Ya Jehanamu na mbingu na nini na paradise.
Alex, Alex.
Sasa wacha asome sura ya 7 ya 46.
Itasomwa.
Yesu alisema wanaosimama katikati atawatema.
Aya, peana maiki, peana maiki.
Sawa? Lukewarm Christians wanatemwa.
Aya, peana maiki Alex.
Na nyinyi Waislamu ni kama lukewarm Christians, mtatemwa nyinyi wote.
Haya, hiyo chuki, haya, chuki. Baki na chuki yako.
Si chuki mwalimu, hii emotions.
Pasta kasema hapa mnaambiwa mtapata mabustani, lakini hajatajwa ni Waislamu. La, hajataja ni Waislamu. Sura ya 43 aya 68. Sikiliza hiyo, iruka hiyo pia.
Haya, ruka hii na hiyo miwani yake ya
Hapo wametajwa wakina nani? Sura ya 43 aya 68. Harakisha, angalia hiyo.
Haya, sasa ndio yako, andiko yako ndio hii.
Kabla ya kulalamika inasemaje?
Hata kupiga kelele ndio hii.
Soma hiyo.
Hii kopi anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Aha. Safi. Endelea. Siku hiyo nyinyi hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika. Endelea.
Waja wangu ambao waliamini aya zetu na walikuwa Waislamu kanu,
Ndio. Ehe. Nani? Ehe. Rudia tena. Rudia tena.
alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin.
Ndio. Ehe. Ehe. Mpe tena. Wametajwa hapo.
Waja wangu ambao mzee ameanza kushika feelings,
Ndio. Ehe. Anasema soma ingine.
ameanza
Hata ikisoma ingine haitakusaidia kaka.
ameshika na Roho Mtakatifu.
Ameshika, hebu mpe mchungaji. Mpe.
Wacha nisomee hii yenye ulikuwa unasoma, wacha na hiyo.
Gani? Gani? Gani?
Hata nilikuwa namwangalia vile anasoma, ilikuwa peji za mwisho mwisho huko na mwisho kabisa.
Ehe. Ilikuwa inasomwa gani?
Soma.
Mchungaji.
Soma hiyo, wacha kunisomea chenye huko. Soma hiyo, wacha kuniletea ingine.
Wacha tumsaidie maskini wa Mungu,
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mchungaji anasema soma hiyo. Gani? Mpe maiki. Isome gani? Mpe.
hata tunamsaidia.
Msimsaidie. Amepanda jazba, mpe. Mchungaji, isome gani? Gani? Mpe maiki. Mpe kwanza maiki.
Ya kunywa chai ya jioni huyu
Hajakunywa mchungaji, chukua maiki.
Tuko nawe.
Isome gani?
Wacha hii yenye amenisomea saa hii.
Ehe.
Ile ulisoma ya kwanza kabla asome hii. Na nilikuwa hapa ndio hii.
Gani hiyo? Ngoja kwanza.
Haikuwa imesema kitu.
Gani hiyo?
98 soma.
ya kukopeshwa. Haya, sikia,
Hiyo ni Qur'ani. Hiyo ni Qur'ani, sio Biblia. Unatulia hiyo.
inasema mwalimu, bila shaka wale waliokufuru miongoni